Dunia inaadhimisha siku ya bahari Mei 8 kila mwaka. Bahari ambayo inatajwa kuwa na umuhimu mkubwa katika maisha ya viumbe hai, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa hewa, chakula na mengine mengi. Bahari pia inaelezwa kuwa ni chanzo cha kupatikana kwa taarifa za hali ya hewa katika vipindi mbalimbali, mfano vuli, masika na hata kipupwe, haswa katika miezi ya Juni, Agosti. Wakati siku hii ya bahari ikiadhimishwa, wavuvi wao wako kazini wakilenga kupata chochote. Hii ni Daily News Digital, ikiwa hapa Feri jijini Dar es Salaam. Tunazungumza na wavuvi haswa katika kipindi hiki cha uwepo wa upepo mkali baharini.
Athari sababu ni upepo na unapotoka upepo mawimbi yanakuwa makubwa. Kwa hiyo chombo kinashindwa kuhimili. Kwa hiyo ndio maana kwa maneno kwa kuna athari sababu chombo hakitulii. Sababu wimbi kubwa. Kwa hiyo ndio maana tuna changamoto. Kwa hiyo na hapo ikitokea bahati mbaya ukiwa na mashine basi hapo kwanza unapelekwa vibaya mno na upepo. Kwa hiyo wakati kama hapa huu samaki wenyewe kuwapata kwa ni vigumu. Sehemu ambayo unategemea leo utaenda kwa lita yako 20, wakati kama wapo unatumia mpaka lita mpaka 40. Alafu ukija hapo ndo kama hivyo. Kapu mbili, kapu tatu, polepole mpo karibu na 70. Yaani hapo ndo wakati wa kuitumia sheli. Kwa kipato bado wenyewe kwa ni kichache. Hapo isitoshe ya kingine kama hivi ushajitosa baharini, wale kuna madaiva. Unajitosa kama hapa nyavu zimesha kama hapo kutokana na upepo, unakuta nyavu inaweza kutoka kama hapa ikaenda kama mita 10 nyuma. Wewe dive hapo ushaibuka hapo, unaweza kuibuka au utanyavu iko mgongoni kwako. Na wewe sometimes mwingine chupa una gesi unatumia pumzi zako. Ukishaibuka unakuta nyavu iko mgongoni, ndio uzame uende chini mpaka utafute sehemu ya kutokea. Kwa hiyo mara mbili mara tatu ukienda ukishaishiwa pumzi ujue ndio nitolee.
Nikiwa kama kiongozi wa chombo cha uvuvi, changamoto tunakutana nayo kwa kipindi hiki cha upepo mkali. Changamoto ya kwanza, naitia nyavu tenda sehemu iliyokuwa husika, naitia hapa naenda kupeleka sehemu tofauti. Unaweza kutaka kumtia nyavu samaki unamkosa, au anaweza asiibuke kabisa kulingana na upepo samaki.
Hayo ni ya wavuvi na yale yanayowakabili katika kipindi hiki. Kumbuka, hii ni Daily News Digital. Na sasa nitegee sikio na macho nikikuletea mambo matatu tu ambayo huyafahamu kuhusu bahari. Moja, bahari inazalisha asilimia 50 ya oksijeni yote duniani, ambayo hii ni muhimu kwa viumbe hai. Lakini pili, inakadiriwa ifikapo 2030 viwanda ambavyo shughuli zake zinajihusisha na bahari vitakuwa vimeajiri takriban watu milioni 40 duniani kote. Na la tatu, ambalo ni la mwisho kwa leo, bahari hunyonya takriban asilimia 30 ya hewa ukaa inayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Umeipata hiyo? Basi jiandae kuhesabiwa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.